Katika jamii ya Waturkana mwanamume hajakamilika iwapo hajafanya ndoa ya kitamaduni inayohusisha kulipa mahari yote na kudunga fahali mkuki maarufu Emong'. Iwapo mume ataoa na kupata watoto kabla ya kufanya hivyo, hatakuwa na mamlaka juu ya watoto wake kama baba, bali watakuwa watoto wa wajomba, na watakapoolewa baba mzazi hatapata mahari yoyote. Emmanuel Cheboit alihudhuria sherehe ya ukoo ya Ng'isiger ambayo mbali na kufanya shughuli yote ya ulipaji mahari, familia ya mashemeji hucharazana viboko kabla ya kumchukua bi harusi.
Matayarisho ya harusi ya kitamaduni ya Waturkana kati ya Bwana Malcolm Lochodo na Bi Christine Tatoi itakayodumu kwa siku 3 yameshika kasi hapa Nakosmai. Shughuli ya kutia alama mifugo watakaotolewa kama mahari imeanza kulingana na ukoo huu wa Ng'isiger. Bwana harusi akitakiwa kuongoza zoezi hili muhimu linalojulikana kwa Kiturkana kama Emachar.
Hivi ndio vile Ng'isiger wanafanya branding yao, wanaweka alama kwenye wanyama yao ili hata wanyama hao wanapoenda mahali wanakokwenda tunaweza kuwatambua.
Siku moja baada ya shughuli ya kutia alama kukamilika, wazazi pamoja na jamaa za bi harusi wanajitokeza kupokea mgao wao wa mahari. Hapa malumbano yanazuka, familia ya mashemeji wakitaka wapewe mahari wengi. Baada ya siku nzima ya kutoa mahari na kuhakikisha wote wameridhika, siku inayofuata inakuwa ya harusi.
Lakini lazima mila ya Kiturkana lazima umalize, hiyo ni lazima. Hata ufanye, hata ukikuwa ng'ambo watakurudisha tu, lazima umalize ndio ukuwe mwanaume full, mwanaume kamili.
Fahali huyu almaarufu Emong' pamoja na ngamia dume wanaletwa na kuuliwa kwa kudungwa mkuki. Nyama yao hailiwi katika sherehe hii bali hubebwa na wageni. Shughuli ya kuchuna ngozi inapoendelea, densi aina ya Edonga inasakatwa upande huu kuashiria mwanzo wa kilele cha harusi. Wakati huu wote bi harusi amefichwa akitakiwa kukaa kitako usiku nzima.
Tangu asubuhi nimekaa kwa hii nyumba, nimekaa nikikaa tu hivi, mzee ako mahali pengine pia yeye, na hii ni kumaanisha kwamba nitakuwa mvumilivu kwa nyumba yangu, maana nimekaa hapa nikiwa tu nimenyoresha mguu, na hivyo ndio vile natakana kwamba in every situation, hata kama iko na challenges, mimi natakana nivumilie.
Ifikapo alasiri, familia ya bwana harusi inafululiza ndani ya chumba hiki kumchukua bi harusi na kupata mashemeji wamejiandaa na viboko tayari kuwazuia. Wakwe wanacharazana viboko huku bi harusi akitoroshwa kwa lazima kuelekea kwa familia ya mumewe.
Caning is like caning, but it is the beauty, this is the beauty of Ng'isiger culture, whereby sasa wakishachapana unaona ya kwamba hiyo mjeledi ambayo wametumia inaangushwa chini. Inaangushwa chini ni kumaanisha kwamba hapa mahali tumemaliza. Kama tulikuwa na vita, hamtakuwa tena vita tena, tutakuwa na amani, na amani ndio itadumu katikati yetu, wale ambao maharusi ambao tumeona.
Chambilecho wahenga mwacha mila ni mtumwa. Ni rasmi sasa, watoto wa bwana harusi wamevuka kutoka familia ya kuukeni na kuingia kuumeni. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka Nakosmai, Lodwar, kaunti ya Turkana.